Sababu nyingine ya kisaikolojia inayokusababisha ushindwe kulimudu vizuri tendo ni wasiwasi. Wanaume wengi wametawaliwa na wasiwasi. Mfano, wanaume wengi wakiingia katika hali ya kushindwa kulimudu vizuri tendo la ndoa kwa muda mrefu kutokana na sababu ambazo au historia ambazo wamezibeba kwenye bongo zao, kwenye ubongo wao, automatic huwa hivi vitu waga vinawapa wasiwasi mkubwa sana. Mfano, mwanaume ameshiriki tendo la ndoa let's say mara ya kwanza akashindwa, labda akawahi kufika kileleni akashindwa kurudia tendo. Hiki kitu huwa kinakaa kwenye ubongo wake mara ya kwanza. Akajipa muda akaendaga tena siku nyingine tena, ina maana akashindwa pia. Pia hiki kitu kinastiki kwenye ubongo wake. Akaenda tena mara tatu, mara nne, mara tano, automatic mwanaume wengi huwa wanajisikia vibaya, na hichi kitu cha wao kujisikia vibaya huwa kinakuwa kinakaa kichwani kwamba okay, mimi nikiingiaga tu katika tendo la ndoa na kuwa siwezi. Kwa hiyo mwanaume akibeba hichi kitu kwenye moyo wake kwamba kila yeye akienda kwamba hawezi, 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 anakuja kujikuta muda mwingine anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo anashindwa hata kumface mwanamke, anajua mimi tu hata nikienda lazima nitazingua. Kwa hiyo hichi kitendo kinamfanya mwanaume anakuwa anaingiwa na wasiwasi wasiwasi na kuona kwamba mimi tu hata nikienda mimi lazima tu nitashindwa tu nitashindwa, mpaka hili tatizo linakuja linakuwa sugu. Lakini pia wasiwasi mwingine huwa unajengeka pale ambapo mwanaume huyu ambaye kila siku amekuwa akijaribu anashindwa, akijaribu anashindwa, sometime wengi huwa wanakuwa wanajiuliza. Sasa utakuta wakati wa tendo la ndoa mwanaume anakuwa anajiuliza maswali kama haya. Mfano, anaweza akajiuliza, anajiuliza maswali kichwani kwake. Je, mimi ninavyofanya hivi kitendo, yaani ninavyoshindwa kulimudu vizuri tendo, mke wangu anaridhika? Asilimia kubwa wengi huwa wanajiuliza hili swali, je, mke wangu anaridhika? Yaani yupo katika tendo na anajiuliza haya maswali. Je, ninavyoshindwa mimi kufanya hili tendo, mke wangu anaridhika? Na je, ananikubali kwa huu ujuzi wangu wa mapenzi au ananiona tu sio kama wanaume wengine, nipo nipo tu? Na pia wengi huwa wanajiuliza, wanaume ambao wanashindwa tendo wanakuwa wanajiuliza, mke wangu ameshakutana na wanaume wengi huko, je, akinikompea mimi na akiwakompea na hao wengine, ina maana mimi nakuwa mimi kifupi ndio nitakuwa chini katika ule mpango ambao ametupanga huu mwanamke. Kwa hiyo automatic lazima tu nafanya nini? Nashindwa labda kumudu. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye anakuwa na wasiwasi juu ya mwanamke, anakuwa na wasiwasi juu ya kitendo, automatic tu lazima ashindwe kulimudu vizuri tendo. Kwa hiyo sababu za kisaikolojia zinaua sana. Kwa hiyo kama una tatizo lolote la kiafya, unaweza ukanipigia, namba zangu ziko hapo kwenye bio, ili niweze kukusaidia kutoa.